Watu wangu, na Mungu awabariki.
Asante ndugu yangu Muthomi Njuki. Naomba mimi sasa nikubaliwe niseme jambo tu dakika moja, alafu nimwalike naibu rais aweze kutuongelesha na pia aweze kuita rais wetu. Naibu rais wetu, wacha mimi nikushukuru sababu ya ile kazi umeifanya na vile umeongoza timu yetu ya Kenya Kwanza mpaka tukapata ushindi huu. Na niseme ya kwamba tumefurahi sababu kutokana na vile ulifanya kazi na tukaweza kuungana pamoja na tukapanga, Kenya imeweza kupata uhuru. Tunajua kuna nchi ama pande za nchi hii ambazo zimekuwa zimekaliwa kwa muda mrefu na uhuru haungeweza kupatikana, lakini kwa kujitolea kwako, finally part of this country, some parts of this country have finally seen freedom. Mnajua kule Nyanza haungeinua kichwa. Hapa kwetu hii Ngema ilikuwa ni balaa, ukiongea maono tofauti kichwa unagongwa. Kule Rift Valley pia kulikuwa na balaa nyingine. So out of your ascension to power as president, umeweza kuonyesha ya kwamba mtoto wa maskini anaweza kutoka pahali na aweze kuwa kitu, and there's an encouragement to very many people of us. Mtoto kama Gachagua, rafiki yangu, wewe sasa, wacha niseme na nirudie yale tulisema tukiwa kwa campaign, and I'm happy Mheshimiwa Muthomi Njuki umeyasema ya kwamba sasa tuko na kiongozi. Mlima huu wetu sasa, hapana kuenda kufikiria tutakuwa tunaenda kule kwingine, watu walikuwa wamekuwa wakubwa, ni kama Mungu, tuendelee kuwaabudu. We have leaders that have emerged, and our leader from this region ni mtoto anaitwa Rigathi Gachagua, na kiongozi wa taifa ambaye tunamtambua ni Mheshimiwa William Samoei Ruto, na tuko tayari kuendelea kufanya kazi pamoja. Mheshimiwa Rais, askofu hawa niwaambie pia asanteni sana kwa kutuombea. We are very many prayer warriors. People were out there fighting in their own different ways. Na leo nitoe amri hapa, wale wanajua kikosi tulichokuwa nacho na kile kilikuwa msituni kupigana na njia zote, sababu uhuru wote tumepata sasa, kama ule wa 1963 vile Maumau walitoka wakapeleka bunduki pale Ruringo kule Nyeri ya kumaliza vita, na sisi zote wale walikuwa wamesema hapana kwa ule utawala na vita ya intimidation na threat, tuachane vita, tuungane pamoja, Kenya tuweze kuipeleka mbele. Na nirudie, in the spirit of reconciliation and building this country forward. The Bible says, I may not be able to cite the specific book or the specific verse. Hata dhambi zako kama ni nyekundu kama damu, ukiomba kusamehewa utaweza kusamehewa. Wale wametukosea tumewasamea nyote, tuungane pamoja tuweze kupeleka Kenya yetu mbele. Na niseme nikimalizia, kutoka next week, na ndio amri natoa kwa kile kikosi changu, sababu tumepata uhuru na tumepata serikali, tuende sote tunyolewe, tutoe mandevu zote, tuingie sasa sote tuungane na serikali, sababu nyinyi mnajua kuna wale watu wote wakiwa walikuwa namna hiyo. Na kwa hayo mengi sana, mimi nimepata huru sasa, mimi narudi nikiwa mtoto sawasawa na naenda kuwa smart. Nataka kuchukua nafasi hii niseme na nimalizie. Rais, mimi nakuombea uendelee kutuongoza vyema hivyo, tutakuheshimu kama rais. Tuendeleze, tushikane bega kwa bega, tupeleke Kenya yetu mbele. Ama namna gani wananchi? Si ni Mungu ni mwema? Totera umokombone bwantu abatwire tubaturaria maruibo benda bye bye kwao kana ni atia pesa sawa.
Kwa hivyo na kwa hayo mengi, kwa heshima kuu, nataka kumwalika naibu rais wetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua ukuje uongeleshe wananchi wetu. Wananchi wetu. Asante. Mheshimiwa.
Wa tano wa Jamhuri ya Kenya, viongozi wetu wa dini.